Excluded kwanza, yani mtu ambaye ana magoli machache ya penalty ndio ambaye anakuwa considered kupewa hiyo priority. Kwa hiyo kama kanuni sasa zile zile, maana yake faida ya kuwa na magoli machache ya penalty itaenda kwa Fiston Mayele ambaye ana magoli machache ya mikwaju ya penalty. Lakini kama kutakuwa kuna mabadiliko ya kanuni ambayo huwa mara nyingi zina, unajua yani kuna vitu ambavyo vinakuwa ni mara chache sana kuviconsider kwa sababu vinatokea mara chache mno, mara moja moja sana vinatokea. Kama hivi vikanuni vya kwamba sijui wakiwa wametai kwenye kufungana magoli nini kinachotokea, huwa ni vitu vinatokea mara chache. Kwa hiyo hata watu kuwa na huo umakini wa kujua nini ambacho kinatokea, mara nyingi mpaka wamfuate Boimanda kwanza au wamfuate Kasongo, hebu tuambie kikiwa kimetokea hiki na hiki nini kinatokea. Ah, bana mwenye magoli machache ya penalti ndio anakuwa anapewa kiatu, au bana ikitokea mtu mwenye assist nyingi ndio anakuwa. Lakini mimi ambacho nakifahamu ni kwamba magoli machache ya penalti huwa mara nyingi ndio anakuwa considered, japokuwa katika ile vita ya mchezaji bora wa msimu huwa ndio inaangaliwa contribution sasa, yani magoli uliofunga, assist ulizotoa, chances created ulizofanya, kama ni mlinda mlango umefanya saves ngapi, una clean sheets ngapi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo naamini race ya ufungaji inaamuliwa hivyo, lakini kuna vita mpya sasa ambayo imekuja kuwa introduced, vita ya mchezaji bora wa msimu.
Wa msimu.
Hapo ndo kuna kazi, na tarehe 12 pale Tanga
Kitawaka.
watu katika vitu ambavyo watakuwa wakisubiri ni kumjua MVP wa msimu 2022-23 ni nani, na naamini kabisa kwamba yani katika watu ambao wana kazi ngumu, na wako katika chungu cha moto, basi ni wale watu ambao kwa kamati ya tuzo.
Kamati.
Ah, yeye shughuli wanayo.
Umetangaza goli 7 za Saido kwenye mechi mbili mfululizo, unajisikiaje na ilikuwaje leo ulivyotangaza zile goli mbili sasa?
Exactly. Yeah, nakwambia kama nilivyokuwa nakwambia, yani nilikuwa na kazi ya kutuma salamu. Yani nilikuwa nafanya kazi ya kutuma salamu. Bwana, salamu zimetumwa Mbeya. Huku mamba ameweka goli la 16. Baada ya Mayele kufunga, unajua vitu ambavyo sasa hivi viko digital, yani vimekuwa digitally simplified.
Watu walikuwa wanachungulia tu.
Ulikuwa unaangalia tu kwamba dakika 34 Mayele amefunga. Unaambia Saido, zimetumwa salamu huko. Kuna mwamba kafunga goli la 17. Kwa hiyo mimi binafsi huwa najisikia vizuri kila ninapotangaza magoli. Haijalishi anafunga nani, haijalishi anafunga kwa staili gani, lakini commentator siku zote huwa furaha yake ni kutangaza magoli. Na hiyo ndo highest moment of the game. Yani hakuna mtu ambaye haenjoy highest moment of the game unless hayo magoli yakiwa yanafungwa, yeye yanafungwa alafu hayafungwi katika namna ambayo wewe unataka yafungwe. Kama yanafungwa timu yako inafungwa, unaweza ukakaa ukajisikia vibaya. Lakini mimi binafsi ninapotangaza magoli ambayo ni mazuri actually, kama leo amefunga magoli mazuri, mechi iliyopita Saido amefunga magoli mazuri. Kwa hiyo all in all nimeenjoy kutangaza mechi mbili ambazo zilikuwa zina magoli 7 ya Saido, lakini ni mechi mbili ambazo zilikuwa zinahuisha vita mpya ya ufungaji ya kiatu cha ufungaji bora.
Vita mpya, yes.
So kwangu mimi kama mtangazaji ilikuwa ni
Nataka kujua ile goli la pili ambalo ni la 17 na mfikia Mayele ulilitangaza kwa emotion gani?
hilo ndo ambalo nafikiri limekausha hii sauti. Yani hilo ndo ambalo yani kulikuwa kuna maneno mengi ya Kiingereza.
Tusikie hapa maneno aliyotamka.
Unajua kulikuwa kuna maneno mengi ya Kiingereza yani, kilikuja yani sijui kilitokea wapi.
Kizungu kilikuja chap chap.
Yani sijui kilitokea wapi, lakini kulikuwa maneno mengi sana ya Kiingereza, interesting, fabulous, tremendous. Yani magoli, yani unajua kuna vitu ambavyo vinakuja vinakuwa automatically hyped, yani haupangi kwamba iwe na hype hiyo, lakini yani vinakuja tu vile vitu. So nilikuwa naona kabisa kwamba ni kitu ambacho ni very special, unajua alikuwa anakitafuta kwa muda mrefu na amefunga. Na goli, mazingira yenyewe ya goli kufunga, unajua yani ilikuwa ni unpredictable. Ni mpira ambao umekuja ukaja ukakaa, yani katika mazingira ambayo yalikuwa ni magumu na kwenye post. Boyengo akafunga kwenye far post na likawa ni goli lake la 17. Kwa hiyo ilikuwa ni miongoni mwa magoli mazuri kwangu kwa kutangaza, na ilikuwa ni moments moja kati ya moments nzuri. Na unajua katika matangazo ya mpira hasa ya TV huwa yanategemea zaidi kitu ambacho kinatokea nje ya uwanja, kwa maana ya ambiances, yani mashabiki wanapokea vipi.
Walikuwa nao wanataka, yes.
Yeah, sometimes unajua unaweza kukaa watu wakajiuliza, huyu NGODA kwa nini goli la Coast yani alikuwa na amsha amsha kama vile. Yani ni jinsi ambavyo huku nje zile kelele, unajua ile vibe lile ndio ambalo linafanya hata mtangazaji atangaze vipi goli. Kwa hiyo nimefurahi kutangaza mechi ambayo ilikuwa ina moments hizo nzuri, moments ambazo zilikuwa zina maana katika race ya ufungaji bora. Ilikuwa ni mechi nzuri kwangu kutangaza, lakini pia ilikuwa ni mechi nzuri kwangu kufungia msimu.
Shukrani sana.
Asante.
Vizuri na kuisaidia Simba. Hilo ndio limemsaidia sana psychologically kwa Kibu kurudi kwenye hali yake ya kawaida. Kwa hiyo kubwa kabisa, pamoja na kuanza kumsifia Kibu alichokifanya, kubwa ni washukuru wana Simba kwa sapoti kubwa ambayo walikuwa wameamua kumpa, wakiwa wanaamini kwamba Kibu ni mmoja wa wachezaji wazuri, na kweli ameonyesha kwamba Chochote kile ukikifanya vizuri basi watu wanakiona, si ndio?
Ndio.
Basi kubwa ni kwamba tuzidi kuwaombea vijana, tuzidi kumwombea Kibu, unaona bwana, na wachezaji wengine wa Simba, inshallah huko tukwendako basi waendelee kufanya vizuri.
Tuliona leo kulikuwa kuna moja ya kitu ambacho mashabiki wengi walikuwa wakihitaji kumuona Saido akipata magoli mengi zaidi. Kabla ya mchezo ulizungumza neno lolote ile na Saido Ntibazonkiza hasa kwenye mbio hii ya kuwania kiatu?
Kwanza kimsingi Saido ni mfungaji. Anajua kufunga, anajua kusababisha kufunga. Kwa hiyo kuingia kwenye resi ya kufunga, mimi kama mwalimu sishangai. Lakini kubwa ni kwamba kijana wako akifanya vizuri basi nao unamwombea afanye vizuri. Na sisi wote tulikuwa nyuma yake tunamsupport kwamba akifanya vizuri yeye, si yeye tu. Atakuwa yeye, lakini taasisi kama taasisi Simba itakuwa imepata mfungaji bora kwenye ligi, na pia tulikuwa tumepata aina fulani ya kitu kwamba hatukutoka bure. Kwa hiyo kwa maana hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwenye hilo, na kubwa tumpongeze Saido, na mwisho kabisa tuwaombee wakapumzike vizuri, turudi tuje tuanze maandalizi vizuri, na mwisho wa yote basi tufike kwenye yale malengo ambayo tutakuwa tumejiwekea. Mungu atubariki sana sote.
Kocha, kabla hatujamaliza, wanasema watu wa pwani mwenda si mkazi. Simba imeingia katika rekodi ya kuwa timu pekee ambayo imeshinda magoli mengi. Tunaweza kusema bara la Afrika ama ulimwengu kwa ujumla. Mnajisikiaje kama benchi la ufundi kuwa moja kati ya watu ambao wamesababisha hili?
Kwanza alhamdulillah, lazima tumshukuru Mwenyezi Mungu kwenye hilo kwamba vijana wamefanya kazi yao vizuri, wametimiza wajibu wao vizuri, na mwisho wa yote tumekuwa vinara kwenye magoli. Hilo pia ni changamoto, kwa sababu kama mmemaliza kwa kufunga magoli mengi, ina maana msimu unaokuja tutakuwa tuna deni ili tuweze kufanya vizuri zaidi. Yote kwa yote nimshukuru tena, nirudie kumshukuru Mwenyezi Mungu na kuwapongeza vijana wangu, lakini kubwa kuliko lote niwapongeze sana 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 kwa dhati ya moyo wangu supporters wetu, mashabiki wetu, wapenzi wetu, wanachama wetu kwa kazi kubwa waliyofanya ya kuisupport timu yetu mpaka tulipofika.
Kocha, tuibie siri, neno la mwisho, pengine wewe kwa upande wako unamwona nani mchezaji bora msimu huu?
Sasa huo ni mtihani. Huo ni mtihani.
Kutupa kidogo.
Sasa hiyo ndio mambo ya kutabiri, bahati mbaya mimi sio share haya, siwezi kutabiri.
Asante.
Kimsingi kwamba boli imetembea, hilo ndio la msingi. Ubarikiwe sana kwa hiyo.
Asante sana kocha.
Asante sana.
Umeelewa? Lakini mwisho wa siku wametupa mwisho mzuri wa ligi. Umeelewa?
Kwa hiyo tunaweza kusema utamu wa mwisho, wanasema utamu wa mua ni uko mwishoni.
Utamu wa mua uko mwishoni kwa sababu alianza kufunga Saido dakika ya 13 akisawazisha Simba, wakati kule Mbeya dakika ya 36 Mayele akasawazisha. Umeelewa? So ilikuwa ni Mbeya Dar es Salaam, Mbeya Dar es Salaam, na mwisho wa siku wametai kwenye goli 17 kwa 17.
Wilson,
Kwenye swala la kanuni, kuna watu walikuwa wanazungumza kwamba kanuni sijui zinasema na assist nyingi, si kuna nini. Hebu tuambie hilo limekaje?
Yanazungumzwa mengi, lakini so far kwa ninachokijua ni kwamba